Kwenye swala la mche, mche kama huu hapa unakuwa na hatua gani na unazalisha nyanya kwa kiasi gani kwa nyinyi kampuni yenu ya Nyanya Bora?
Kiwango cha uzalishaji wa nyanya kwa mche kwanza inategemea mambo mengi, lakini lililo kubwa sana ni namna ya kutunza mche mmoja. Ukiupa mbolea vizuri, ukahudumia vizuri, ukapunguza hatari nyingi ambazo zinaweza zikafanya mche ukadumaa, mche mmoja unaweza kukupa faida kubwa sana. Kwanza tunachokiangalia cha kwanza ni urefu kutoka hapa mpaka hatua ya kwanza mche ulikupa nini? Matunda. Hicho ni kitu cha msingi sana. Watu wengi huwa wanalima, unakuta nyanya zinakuja kuanzia huku, unakuwa umeshapoteza ili eneo lote umesha kwa mfano nchi ungekuwa umeanzia hapa, na maana tayari tungekuwa tumepoteza bachi hii na bachi hii hapa. Umeona sasa hiki ni kipimo kizuri sana cha kuhakikisha kwamba mbegu zako zinaweza kuzalisha mapema. Na ili zizalishe mapema kuna utaalamu mwingi unafanyika kwenye namna ya kuchanganya mbegu na mbolea, kuchagua mbegu bora, namna ya kuweka mbolea. Sio tu naweka mbolea, watu wanaweza kaja hapa kusema mwaga samadi, lakini kumbe shamba lako tayari lilikuwa lina nitrojeni nyingi. Kwa mwisho wa siku unaweza ukapanda mche ukashoot usibebe matunda. Yes, mwisho wa siku wewe unakuwa unapata hasara. Kwa kuna calculation nyingi zinafanyika hapo, na wataalamu wa kilimo, wanashamba wetu ndio wanachokifanya, ndio muda mwingi wamewekeza kwenye hilo. Sasa utapata shilingi ngapi kwenye mche moja? Swali ambalo ni la msingi sana. Tunaweza kukadiria mapato kwenye mche moja kwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, kikonyo kimoja hiki hii banchi moja inaweza kukupa nyanya 8, 12, 15 na kuendelea. Sasa tunaangalia uwezo wa mche, uwezo wa bachi kubeba, lakini mara idadi ya ngazi ambazo mche unakuwa umekupa. Kwenye eneo la soko, sisi kama Nyanya Bora tumejitahidi sana kuwekeza pia kwenye eneo hilo, kwa sababu hatuishi kulima tu na tukawa tunasema inatosha. Sisi tunaanzia sokoni ndo tunakuja kulima. Kwenye eneo la masoko sasa tunashirikiana na hawa kina mama ambao wao tayari wana magenge yao, wana soko tayari, wana walaji wao ambao wao wanawafahamu. Kwa sisi wale ndo tumeenda tumewatafuta, tumeingia nao bia, tumefanya mikataba na wale akina mama. Wale akina mama sisi tunawapelekea nyanya, wao wanauza kwa wateja wao ambao wako nao. Ukifuatilia kwa mfano kwenye hili bonde la Mwakaleli, nyanya akina mama wengi wanaenda kuzinunua Mbeya. Sisi tukasema hapana, haiwezekani mama akawa anaenda mpaka Mbeya wakati sisi tunaweza tukazalisha tukiwa wapi? Hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo tukaleta huduma karibu yao ili wao wapate faida na sisi tupate faida, kwa sababu